Baba, mie hasa kuna kitu chanchanganya. Huwa nakaa hasa nkiwa skuli. Nafikiria we, nafikiria sipati jibu le.
Kitu gani hicho kwa kipati jibu na wewe?
Neno chini. Chini hasa wapi?
Mwanangu anti yuna we. Mwanangu chini. Ngoja nikupe mfano. Chini mfano na vitu viwili. Ukakitanguliza kimoja, halafu ukakiweka na chingine juu. Kwa hiyo kile kilichotangulia kile. Kile ndo chini, ile ndo kile kichini.
Kilichotangulia ndo kichini. Sasa si hapa tu wapi?
Si hapa tu chini ya mwembe. Tu chini ya mti.
Tu chini ya mwembe. Hatu chini ya mwembe sie. Kwani mti ni haya matawi na majani au mti wote huu mpaka mizizi?
Mwembe wote huo, wote mwembe huo.
Wote. Basi si hatu chini ya mti.
Tu wapi?
Haya, we kunambia kwamba vitu vikikaliana, kile cha chini, kile kilichoanza ndio cha chini. Basi si hapa hatu chini ya mti.
Tu wapi?
Tu pembeni ya mti, kwa sababu tungekuwa chini ya mti tungekuwa huo mti untukalia sie, mizizi ikawa juu yetu. Basi sisi tungekuwa tu chini ya mti.
Basi utakuwa chini ya mti, utakuwa kunjitwika mti. Usema kwa yuko chini kwenye mizizi huko ni mvungu ni kwa mti.
Ni mvunguni.
Hao ukiona pale nchini huko tena ni mvunguni.
Haya. Na chini kwa mtu wapi?
Sasa nataka nitofukie adabu. Tunataka kosana sasa hivi.
Nitaka njue kunifahamisha chini ya mwembe hadi chini kwa mtu hapa wapi?
Acha hiyo mada, shakwambia mbona huna adabu, hata nitofukia adabu anti yu.
Sina kuuliza tu chini kwa mtu wapi?
Usiniulize maswali hayo mie. Sihataki hayo.
Haya.
Sawa? Mwanangu nakumbuka. Wajua siku moja nitaka nikuchukue. Hakutwenga huo ujinga na huo utomvu wa macho. Nitaka nikupeleke kule kwa Kihanjiri. Ukacheze maji we, ujifunze nga kuogelea, maana ukijua ogelea na akili zitatanuka hizo.
Kwanza hebu subiri. Nakumbuka kitu ulipotaja kuogelea. Mto hasa kwani mto? Mto huu mto nini haswa?
Mwanangu mto ndo huko nataka kukwambia nikupeleke ukafundishe kuogelea huko. Mwanangu mto maji yale yatiririkayo yale mengi, ukiona miji mingi yatiririka, huo ndo mto huo.
Sasa Zaleji aoa Ijumaa ijayo. Kanunua mito minne handa nenda iwe kapi?
Mwanangu wewe akilio ibaidi na hili nilisemalo mie. Utofauti. Wewe usizungumzia wewe huo ni mtu wa kulalia. Ela nsemao mie ni mtu wa maji endayo. Ushanifahamu?
Kwani haya kushasema mito, we kunambia mto utiririkao maji. Yeye kanunua mito minne, kunambia mito ya kulalia. Akilalia si ataroa?
Nakwambia hapo mwalimu ana kazi eh? Tena nakwambia mwalimu mshahara 600,000 hauntoshi. Kwa vichwa vigumu kama nyie, mwamwa vya jasho tu darasani. Mwangapi nyie mwenye vichwa vigumu kama hivyo darasani?
Wenye vichwa vigumu? Karibia wote.
Mie hawe haja hakupa gari je? Kasemaga nikufundishe gari we. Sio atakalitia mwituni we kwa akili hiyo.
Kunikumbusha.
Nakukumbusha nini tena?
Ulivyosema gari. Nakumbuka.
Hushi maswali hapo kwa papo.
Subiri kwanza. Kwani gari na ufunguo kipi chenye thamani?
Hikwambia una kichwa kibovu huniamini. Hawe gari ya milioni 90. Wazungumzia na ufunguo 2000. Gari ndio yenye thamani, si ufunguo.
Kwa nini ufunguo walazwa ndani kama ufunguo hauna thamani? Walazwa chumbani, gari lalazwa nje. Kwa nini?
Hilo naona mimi hapo mwanangu kule. Tuachane na hayo mada. Unisikia?
Kwani niwaseme mada tuiache? Hatuwezi tukaiacha mada. Kwa sababu kwa nini? Mwizi akija aiba gari, haibi ufunguo, haile gari ijituka kichwani. Si lazima apate ufunguo. Funguo ndio yenye thamani, maana lazima ndani chumbani.
Sikiliza kwanza. Hilo swali lolinisokota. Ela ngoja nikuulize methali yangu.
Haya.
Wajua mimi kwa methali. Kurukaruka.
Mwendo wa chura.
Nakuuliza tena, labda hujalisikia. Kurukaruka.
Kurukaruka mwendo wa chura.
Ha?
Ha, chura kushawahi kumuona enda kama mbuzi au chura enda kama kobe? Chura mwendo wake kurukaruka, rukaruka tu yeye. Hatuli.
Mkweli mwanangu. Sijamuona hapo mie chura kwenda kama ng'ombe au kama mbuzi. Sijamuona hapo. Ela leo nataka kupiga vipigi mpaka uchanganyike.